بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla ya kuendelea na darasa yetu, tuna taarifa ya ndugu yetu Bwana Abu Ramadhani Mkindi kwamba hali yake si nzuri sana. Baada ya kupelekwa hospitali ya KCMC imeshindikana, anatakiwa apelekwe vile vile Dar es Salaam atizamwe zaidi. Kwa hivyo ni fursa hii ya darsa hii na majlisi hii ya Bwana Mtume, lakini na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tutumie fursa hii kumwombea inshallah. Lakini tuna mmoja katika mashekhe na wafuasi wa Ahlul Bait, Sheikh Jaafar Ammari Mwazoa, vile vile na yeye ni mgonjwa, hali yake si nzuri, kwa kipindi kirefu sasa yuko hospitali. Tutumie fursa hii vile vile kumwombea na yeye. Kwa hivyo nimependa kwanza kuingia ndani ya darsa kisha nieleze haya ili tuweze kupata fadhila za Qur'ani na makamu haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuweze kuwaombea watu hawa. Kwa hivyo naomba tutumie fursa hii angalau kusoma suratu Sharh moja. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaq inna ma'al usri yusra fayassir umurana waqdi hawaijana. Allahumma ashfi mardana, Allahumma ashfi mardana, Allahumma ashfi mardana bihaqqi Muhammadin wa alihi al-athhar salawatullahi alayhim ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Nguvu za jamii yoyote ile zinaweza kuwa katika uchumi waliokuwa nao, kwa sababu wana uchumi mkubwa, wana uwezo wa kiuchumi, basi ile ikawa ndiyo nguvu ya jamii inayohusika. Lakini vile vile inawezekana kabisa nguvu ya jamii yoyote ile ikatizamwa mathalan katika heshima na jina waliokuwa nalo.
Pengine kihistoria wamekuwa na jina kubwa, ile heshima ikaendelea kuwepo katika jamii ile, na wakazitizama nguvu zao kwamba zimo katika lile jina lao. Vile vile inawezekana kabisa nguvu za jamii yoyote ile zikatizamwa katika ile nafasi ya kijiografia ambayo jamii ile imo. Kwa mfano, wako mahala kijiografia ambapo ni strategic area, pengine kisiasa, pengine kiuchumi, pengine kijeshi. Kwa hivyo zile nguvu zao zikapimwa kwa kulingana na lile eneo lao kijiografia waliokuwa nalo. Lakini vile vile nguvu za jamii yoyote ile zinaweza kupimwa vile vile kutokana na uwezo wao katika miili yao. Ni watu wenye miili mikubwa, wana nguvu za kuweza kupambana mathalan katika kupigana na mfano wake. Na ukirejea katika Qur'ani utagundua kwamba jamii mbalimbali zimekuwa na vipimo mbalimbali katika kuzitambua nguvu za jamii fulani. Miongoni mwa vigezo ni mtu kuwa na mali. Pengine jamii ile ina mafuta ya kutosha, pengine ina madini ya kutosha, pengine ina gesi ya kutosha. Kwa hivyo nguvu za jamii ile zikawa zinatizamwa kwa misingi hiyo. Lakini hadhara yoyote ile, civilization yoyote, dola, himaya, empire itakayojengwa kwa kuzingatia misingi ya nguvu za kiuchumi au nguvu za mwili tu au nguvu za ile nafasi na sehemu ambayo jamii ile ipo kijiografia, basi nguvu zile, utawala ule, uongozi wao hautokuwa endelevu, bali ni rahisi sana ule utawala kuanguka. Na taban Banu Israil vile vile walikuwa na vigezo potofu katika kumpima kiongozi, katika kupima nguvu zao, katika kuona vipi wanaweza kuwashinda wengine. Ndipo walipodhulumiwa na kiongozi dhalim aliyejulikana katika Qur'an kwa jina la Jalut. Walihitajia wapewe nguvu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kuweza kupambana na Jalut. Lakini kabla ya kuomba Mungu kuwasaidia, moja katika maombi yao makubwa ilikuwa wapewe kiongozi, kiongozi anayeweza kusimamia mapambano dhidi ya kiongozi dhalim Jalut ambaye hawana namna ya kumshinda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinukuu masimulizi haya anasema kwamba mabwana hawa walimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuletee kiongozi ili tuweze kupambana na Jalut. Na walikuwa na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati huo. Wakapata majibu ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume yule. Mungu anasema waqala lahum nabiyuhum, akawaambia nabii wao, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, hakika Mwenyezi Mungu kakuteulieni kiongozi. Kiongozi huyu anaitwa Talut, yeye ndio atakayekuwa na mamlaka juu yenu, ndiye atakayesimamia mapambano dhidi ya Talut, dhidi ya Jalut. Qalu anna yakuna lahu almulku, anna yakunu lahu almulku, wakasema vipi bwana huyu atakuwa vipi na mamlaka na utawala na uongozi? Kwa sababu Talut alikuwa ni mmoja katika wao, wanaishi naye siku zote, Ghafla wanaambiwa bwana huyu ndo atakayekuwa kiongozi, ndiye atakayekuwa mfalme. Ni yule bwana unayemjua wewe, kila siku mnaswali pamoja, ukimtizama kwa vigezo vyenu hana nafasi katika jamii, pengine hana uchumi, pengine hana jina, hajatoka katika familia maarufu. Kisha ghafla ile dua yenu Mungu anawaambia ameipokea, lakini aliyemteua ni huyo. Kwa hivyo Mungu aliwajibu kwamba inna Allaha, kupitia kwa mtume yule, qad ba'atha lakum Taluta malika, amemtuma amemteua Taluti kuwa ndiyo mfalme atakayesimamia mapambano hayo. Na tufahamu wakati huo Daud ni miongoni mwa watu katika jamii ile, akiwa ni kijana mdogo kabla ya kupewa utume. Kwa hivyo majibu ya Bani Israil hayakuwa alhamdulillah kapokea dua yetu Mwenyezi Mungu, kisha wamuandame yule kiongozi wapambane na Jalut. Majibu yao yalikuwa qalu, wakasema anna yakunu lahu almulku alaina, atakuwaje na mamlaka juu yetu huyu? Tunamfahamu siku zote, tuko naye, kwa vigezo vyetu hana nafasi huyu. Anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu, na sisi ni aula zaidi kwa huo ufalme, kwa hayo mamlaka kuliko yeye. Katika sisi kuna anayetoka katika familia maarufu, katika sisi kuna matajiri, katika sisi kuna kadha na kadha. Sasa vipi huyu bwana yeye apewe nafasi hiyo na sisi tuna haki zaidi? Maneno haya anaambiwa mtume wa Mungu, lakini anayeambiwa ni Mungu, na wanaomwambia ni wale waliomuomba Mungu awatumie kiongozi. Inaonesha kwamba vigezo vya Mungu ni tofauti na vigezo vyao. Kwa hivyo wakasema wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu, na sisi tuna haki zaidi, ni aula zaidi ya utawala na mamlaka hayo kuliko huyu Talut. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Walam yu'ta sa'atan min almal, na hakupewa bwana huyu wasaa katika mali. Walam yu'ta haina maana kwamba sababu ya msingi ni kwamba hakupewa. Kwanza kuna sababu, nahnu ahaqu minhu, pengine ni vigezo vya jah, familia, pengine ni vigezo vya jina, pengine ni vigezo vingine na vingine, lakini kigezo kingine walam yu'ta sa'atan min almali, pia hakupewa wasaa katika mali, hana uwezo wa kiuchumi. Kwa hivyo Bani Israil walitizama nguvu ya jamii na uongozi sawasawa madhubuti ni uongozi wa mtu mwenye heshima katika jamii, mwenye jina katika jamii na mwenye uwezo wa kiuchumi. Na ndipo tuliposema kwamba yoyote atakayepima nguvu ya jamii yoyote ile kwa kigezo cha mali, heshima, jaa, nafasi katika jamii, basi afahamu kwamba kipimo kile ni batil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashikilia msimamo wake kwa kusema qala inna Allaha astafahu alaykum, hakika Mwenyezi Mungu tayari kishapitisha lake, kamteua awe juu yenu. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, na amemzidishia kumkunjulia katika ilmu na nguvu za mwili. Ilmu ndio la msingi, lakini nguvu katika mwili wake kwa sababu ya lile ambalo nyie kwalo mmeombea. Tunakwenda kupambana na watu, na mapambano ya wakati ule yanahitajia sio nguvu za silaha kama vile mabomu na mfano wake, lakini ni nguvu za mwili. Kwa hivyo hivi vigezo ndiyo sahihi. Taban hawakuridhika wala hawakumkubali, walikwenda kwa shingo upande.
Na hata walipofika njiani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatia mtihani, wakaishia njiani. Walioishia njiani, Mungu aliwatia mtihani wa mto wa maji, wakiwa na kiu kikali sana na safari ni ndefu, akawaambia wasinywe maji, ila mtu ikiwa imebidi sana achukue kwa mkono wake tu kiasi. Qur'ani inasema walikunywa katika wao wengi ila wachache tu, na wale waliokunywa kwa sababu walishindwa mtihani ule, walishindwa kupambana, waliobaki ni 300. Na Qur'ani ikasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Hii ndio ilikuwa kauli yao kwamba hata kama nyie mmekataa kwenda na Talut, lakini sisi tutakwenda, kwa sababu kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Wakaenda wakapambana na Jalut, na Daud akiwa ni kijana katika jeshi la Talut. Faqatala Daudu Jaluta, Daud alayhi salam akamuua yule Jalut. Sasa kipimo cha jamii yoyote ile kwamba ina nguvu kiasi gani ni elimu yake. Na tunaona katika masala ya utawala na uongozi, ilipofikia masala yanamhusu Nabii Yusuf alayhi salam, yeye aliomba qala ij'alni ala khazaini al-ardh, niweke katika hazina mimi, nisimamie mambo ya hazina ya fedha. Alitetea hoja yake ile. Kwa nini? Akasema inni hafidhun alimun, hakika mimi nina uwezo wa kuhifadhi, lakini vile vile nina ilmu na maarifa katika fani hiyo. Sasa tukijaribu kuzisoma aya ambazo ziko mbele yetu, tunajifunza kwamba wahai wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo lake ni kutoa muongozo kwa binadamu, ili binadamu waufanye kuwa ndio dira katika maisha yao ya kila siku. Na pindi wanapoweka ule wahai pembeni wakaongoza kwa matakwa yao, matokeo yao yatakuwa ni yale matokeo ya Firaun na watu wake, na Qur'ani inatusimulia. Lakini pindi wahai unapotekelezwa katika ardhi ukasimamiwa sawa sawa kama alivyofanya Daud na Suleiman, matokeo yake huwa ni mazuri, na haya ndiyo tutakayoyaona. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyenzo kubwa alizompa Daud na Suleiman ni ilmu. Na kisa hiki kinaanza kwa kusimulia kwamba mabwana hawa wawili walipewa ilmu, walipewa maarifa, ndiyo yalowasaidia, ndiyo ilikuwa nguvu ya Daudi na Suleiman, ni yale maarifa na ilmu waliopewa. Jana tumezungumza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba sisi na akakusudia kwamba tuwemo hapa duniani, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hii ni taarifa kabla hajatuumba. Na lengo la sisi kuwepo hapa duniani si kubomoa, si kufanya ufisadi, ni kutengeneza dunia hii. Cha kwanza alichotupatia ni ilmu, wa allama adama asmaa kullaha, kwamba nguvu za jamii, nguvu za mtu yoyote ni ilmu yake. Kwa hivyo tukapewa sisi nyenzo hii ili tuweze kuiendeleza dunia. Kwa hivyo ilmu nzuri ni ile inayoendeleza dunia hii, sio ile inayobomoa. Wastaamarakum fiha, amekutakeni muijenge hii dunia. Kwa hivyo lengo ni kuijenga kupitia elimu na maarifa. Na Waislamu pindi walipokuwa pembeni, wameachwa katika elimu, ndipo ambapo hali yao ilikuwa hivi ilivyokuwa leo hii. Umma wa Waislamu ni umma unaohimiza elimu.
Qur'ani ni kitabu kinachohimiza elimu, hadithi zinahimiza elimu, bali aya ya kwanza kushuka katika Qur'ani inawataka Waislamu wasome, kwa sababu nguvu zao ziko katika elimu. Na ulimwengu ulipotambua hili, ilifikia mahala kwamba ulimwengu wa kimagharibi si tu kwamba unanyonya rasilimali za watu wa ulimwengu wa tatu, zile material tu kama vile dhahabu, madini mbalimbali, mafuta, sijui gesi na mfano wake, bali moja katika siasa yao ni kile kinachoitwa brain drain, vile vile kuiba wale wataalamu waliozalishwa katika ulimwengu wa tatu. Kwa hivyo leo hii kwa mwaka mmoja tu wataalamu mbalimbali wa vioni wanaochukuliwa kwenda katika nchi za kimagharibi ni zaidi ya 26,000. Zaidi ya 26,000. Watu ambao ni wahandisi, watu ambao ni madaktari, watu ambao pengine ni wataalamu wa mambo ya biology, mambo ya fizikia, mambo ya kemia, taaluma mbalimbali. Kwa hivyo kuna kampeni maalum ya kuhakikisha kwamba mabwana hawa wakiinvest katika elimu, wakazalisha kwa fedha zao, sisi hatimaye tuchukue kwa urahisi. Na nchi zetu ziliposhtuka zikaamua baadhi ya nchi kuweka utaratibu kwamba ukisomeshwa ndani ya nchi yako lazima uihudumie kwa kipindi fulani, na mkataba ukawepo kwamba sitotoka kwa miaka 5 mathalan, miaka 10 mathalan, nitafanya kazi ya udaktari ndani ya nchi yangu, kisha baada ya pale unakuwa huru uende utakapokwenda. Sasa moja katika sababu kwa nini nchi zetu haziendelei ni kwa sababu wale wataalamu tunaowazalisha vile vile huchukuliwa. Ikiwa Afrika peke yake zaidi ya 26,000 kwa mwaka mmoja tu, miaka miwili ni wangapi? Miaka mitatu ni wangapi? Miaka 10 ni wangapi? Tangu tulipopata uhuru mpaka sasa hivi ni wangapi? Kwa hivyo maendeleo ya kwetu yanachelewa kwa sababu vile vile pale tulipowekeza kwa matarajio ya kupata wataalamu watakaoleta maendeleo, vile vile wale wataalamu huchukuliwa. Lakini kubwa zaidi ya hilo, Waislamu kama vile Waislamu wa Tanzania, kwa nini hawana nafasi katika siasa? Kwa nini hawana nafasi katika jamii? Majibu si kwa sababu uchumi wao ni mdogo. Tukitizama uchumi wa Waislamu katika nchi kama Tanzania ni mkubwa sana. Wafanyabiashara wakubwa wa Tanzania wenye asili ya Kiasia ni Waislamu, na takwimu ziko wazi na hili liko wazi. Lakini kwa nini Waislamu ndio wanyonge katika nchi kama Tanzania? Je, wale matajiri hawakuweza kusaidia Waislamu wenzao? Suala si uwezo wa kiuchumi, suala ni maarifa, suala ni ilmu. Katika maeneo katika dunia hii yanayotizama kuwa yana utajiri mkubwa sana ni Afrika, lakini vile vile ni maeneo ya Mashariki ya Kati. Lakini hao matajiri wa Mashariki ya Kati wenye mafuta mengi, wenye gesi nyingi, ni watawaliwa. Wanatawaliwa kwa sababu ya elimu na maarifa. Mipaka yao imechorwa na watu wengine, utawala umepangwa na watu wengine, bali unaendeshwa na watu wengine, bali hawana maamuzi hata ya kuingia mahali fulani kijeshi, waingie wasiingie, ila kwa kuamrishwa na hao wenye maarifa yao. Kwa hivyo Waislamu katika nchi zetu hizi wakihitajia ukombozi, bali jamii yoyote ile ikihitajia ukombozi iende mbio katika elimu kwanza. Na hivi ndio vigezo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Urithi mzuri Wa mzazi kumwachia mwanaye si mali bali ni elimu. Taban tuko katika ulimwengu ambao kama tulivyosema wa kimatirio, ambao uwiano baina ya elimu na mali ni mkubwa sana, kiasi kwamba ile elimu vile vile kuipata ni shida bila kuwa na mali. Lakini mjadala unaofanyika katika masala ya maendeleo ya jamii bado unakita kwamba moja katika njia kubwa za empowerment, uwezeshaji, ni kupitia elimu kabla ya mali. Tunapozungumza kuhusu kumkomboa mwanamke, kumwezesha mwanamke kama ambavyo dunia inazungumza, kweli SACCOS mbalimbali zinaweza zikaanzishwa, wanaweza kukopeshwa fedha, wanaweza kuanzishiwa miradi mbalimbali, lakini kwa hakika maarifa na elimu ndio ukombozi mkubwa kuliko mali. Kwa hivyo kama mwanamke atasomeshwa na kuelimishwa, ule utakuwa ni ukombozi halisi zaidi kuliko kupewa fedha, kupewa mali. Na Uislamu ulipozungumza kuhusu elimu ulisema kwamba talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni faradhi, ni wajibu kwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Kwa hivyo Muislamu wa kike hakubaguliwa, hakutengwa katika elimu. Bado kuna swali pia kwamba ni elimu ipi hiyo? Kwamba ni kila elimu yenye kumsaidia binadamu kuyatambua mazingira yake, kumtambua vile vile Mungu wake. Hasa hiyo ndio elimu ya Kiislamu. Tumo katika wakati ambao hata ile elimu yetu sisi ya msingi ile inayotufanya tumtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakufa. Leo hii ukitizama madrasa za Waislamu ni kana kwamba zinakufa. Vijana wadogo wakianza kukua tu, tuseme amemaliza primary school, wazazi hawana shida tena kumhimiza kwenda madrasa, kana kwamba madrasa ni ya watoto wadogo ambao hawajapevuka. Misikiti yetu sasa hivi darasa ziko wapi? Hazipo, na zikiwemo hazina mahudhurio, yani watu hawaji. Tumezoea zamani kwamba tukiwa katika usuni pakisaliwa magharibi, baina ya magharibi na isha shekhe hukaa akatoa darsa na watu wakahudhuria pale wakasikiliza mpaka pakiadhiniwa swala ya isha, shekhe anasimama kidogo darsa, adhana ikiisha anaendelea na darsa mpaka panakimiwa. Ilikuwa ni ada na watu wamesoma wakawa maulama kwa kipindi hicho tu, baina ya magharibi na isha. Mashekhe bado wapo, lakini kwa nini hakuna darasa hizo? Ile ilmu ya kidini vile vile imekuwa ni elimu ya pili, haina umuhimu katika jamii. Taban kuna sababu nyingi, na moja katika sababu zinazosemwa ni kwa sababu tuko katika ulimwengu wa kimatirio, wa kimada. Ikiwa elimu haitoi marketable skills, taaluma ambazo mtu anaweza kupata kipato, watu hawaitaki. Sasa familia hazitaki kuzalisha maustadhi, hazitaki kuzalisha mashekhe. Waliokuwepo washaonekana kwanza mzigo, kwa nini wazalishe wengine? Na ajabu zaidi ni kwamba na mashekhe wao pia hawataki hata wanao wawe mashekhe. Ukitafuta mashekhe walioproduce mashekhe katika watoto wao hawapo. Na ukitaka kujua dalili ni kwamba kuzalisha shekhe katika wanao kunaanzia sasa hivi wakiwa wadogo. Hawajahifadhi Qur'an, hawajui chochote katika lugha ya Kiarabu, lakini Kiingereza masha Allah. Na mashekhe wanasomesha. Hata shekhe asiyekuwa na uwezo wa kiuchumi huhakikisha watoto wake wamefika chuo kikuu. Watizame wahesabu waone. Lakini wangapi wamezalisha mashekhe? Kwa hivyo tunaelekea wapi? Hawa mashekhe wanataka watoto wa wenzao tu wawe mashekhe kama wao. Wenyewe hawajakinai na ushekhe wao.
Kwa hivyo wameingia katika ushehe kwa bahati mbaya, sio kwa kukusudia hasa. Kwa hivyo hali yetu ndio hiyo, kwamba ile elimu ya msingi ya Kiislamu inaelekea kufa, kwa sababu tunaangalia mbele. Suala la elimu ya kisekula imekuwa ni investment, ni uwekezaji. Mtu anaposomesha watoto wake anatarajia return, kitu gani kitakachorudi. Nataka watoto wangu wasomee kitu fulani kwa sababu kina soko. Atauza mandazi, atauza vitumbua, hakikisha wamesoma. Na hatosheki na kuwapeleka tu katika shule za kisekula, bali atawawekea na tuition. Alikuwa anaweza kuweka tuition ya Qur'ani vile vile. Mwalimu akafika nyumbani akasomesha wale watoto. Huu ni upande wa elimu ya kidini. Na utafiti umefanyika katika maeneo mbalimbali ikiwemo Kenya, katika mji wa Mumias, katika nchi nyingi za Asia kama vile India, Bangladesh na nchi nyingine. Imeonesha kwamba Waislamu wanaanza kuepuka kupeleka watoto wao madrasa. Hawapendi. Kisa nini? Kwa sababu madrasa haziwezi kuleta return yoyote ile. Sasa huu ni upande huo. Upande wa hii elimu tunayoita kuwa ni ya kisekula, mahala ambapo Waislamu walichelewa ni hapo. Waislamu wa Tanzania leo hii wanazungumza kuhusu kunyanyaswa, wanazungumza kuhusu kuwekwa nyuma kisiasa katika mabaraza ya kutoa maamuzi, hawana nafasi, na ujinga ulioenea baina ya Waislamu, wanasubiri hata mawaziri wakitangazwa wanaanza kuhesabu majina. Wanasema bwana huyu bwana sisi 10% tu bwana. Taban hata angeweka 50% kwa 50, suala ni kwamba Muislamu gani huyo? Anajua dini yake? Ataweza kuutetea Uislamu? Kwa hivyo bado utaona kwamba hata katika kupambana kwao ni kupambana kwa namna ambayo si ya kielimu vile vile. Sasa Waislamu walishindwa lini? Walishindwa pale walipoacha elimu na pale walipotengwa katika elimu. Kwa sababu Waislamu wengine huamini kwamba wametengwa tu, wenyewe hawakuikimbia elimu. Nakumbuka wakati fulani tukisoma chuoni, alikuwepo dokta mmoja maarufu anafundisha University ya Dar es Salaam, lakini akija akitufundisha na sisi history. Bwana yule akazungumza kuhusu hali ya Waislamu, na yeye si Muislamu, ni mtu wa kusini huko. Akazungumza kwa nini Waislamu wamechelewa na wasiokuwa Waislamu wametangulia. Akasema kwa sababu mwanzoni walijali sana madrasa wakaacha elimu za kisekula, na kwa sababu hawakutaka kusoma, basi vurugu lilikuwa kubwa sana darasani, na vijana wakapinga kwa nguvu zote na wakamkosea adabu, mpaka chuo kikaamua kwamba asiendelee kuwafundisha watu wale. Idara ikakaa ikajaribu kusuluhisha, na hata walipomaliza ikawa kwamba bwana, sasa utafundisha, lakini darasa lile usilifundishe, usifundishe. Mwalimu yule akasema sitofundisha mpaka wahitimu hao, kwa sababu tayari ishaleta picha mbaya. Suala ni kwamba Waislamu wanaamini walitengwa. Ni kweli, kuna ushahidi tosha kwamba kuna kampeni maalum zilifanyika kuwatenga katika elimu. Hiyo ni kweli. Na historia inaonyesha kwamba walipokuja Wajerumani, waliokuwa wakijua kusoma na kuandika walikuwa ni Waislamu peke yao. Peke yao. Kwa hivyo Wajerumani walipotaka Waafrika watakaowasaidia kutawala, maakida na maliwali, walilazimika kuwachagua maakida na maliwali wote kuwa ni Waislamu. Bali ajabu zaidi ni kwamba maustadhi walikuwa wakifundisha katika shule za Kijerumani na walikuwa wakilipwa, na herufi zikitumika za Kiarabu. Ukisoma fasihi, ukisoma ushairi wa kwanza katika Kiswahili kuanzia maeneo ya Pate, Lamu, Mombasa, Zanzibar, Pemba, utakuta kwamba watu wa kwanza katika fasihi ni wao. Tena katika fasihi ya ajabu ni kwamba Ilitungwa au palitungwa mashairi mbalimbali ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika fasihi ya kwanza kabisa ya Kiislamu. Sasa wamishonari walipokuja wakaona kwamba tabani wao walitangulia kabla ya Wajerumani na wakaishi wakati wa Wajerumani. Kulikuwa kuna serikali ya Kijerumani, kuna wawakilishi wa serikali ya Kijerumani ambao ndio watawala wa koloni, lakini wakati huo huo kuna wamishonari wako huru katika kufanya kazi zao. Wamishonari wakashtaki katika serikali zao kuu kwamba mabwana hawa wanaamiliana na watu fulani. Serikali kuu kule zikatoa maagizo kwamba suala la elimu likabidhiwe wamishonari na wala serikali ya kikoloni isisimamie. Pakawepo na makubaliano rasmi yameandikwa katika vitabu mbalimbali kwamba kuanzia sasa suala la elimu litawahusu wamishonari. Pale ndio lilikuwa mwanzo wa tatizo. Sasa Waislamu ni kweli walitengwa, lakini kuna mchango mkubwa wa Waislamu kuikimbia elimu ya kisekula vile vile. Huu ulikuwa ni ukweli. Na mashekhe wakati ule waliwaelimisha watu kwamba elimu ile ni ya kikafiri, msiende. Tabaan ni kweli kuna waliokwenda kusoma wakabadilisha imani zao. Mimi nina mfano hai wa mmoja katika babu zangu akiitwa Selemani, na yeye alisomeshwa vizuri sana na wakoloni na akaritadi akawa ni Solomon, na familia yake mpaka leo imesoma vizuri. Lakini wale ambao hawakuritadi, hawakukubali, hawakuwa na nafasi sana. Sasa huu ni ukweli, hatukatai, lakini na sisi vile vile tuna mchango mkubwa katika kuikimbia. Tulipoamka sasa tunaitaka, tumechelewa. Kwa sababu suala hapa sio kuikimbia elimu, ni kuwa umejizatiti kwa maarifa ya kidini kiasi kwamba utakachokipata kule ni nje ya imani yako, kisikupotoshe katika imani yako. Hili ndio lilikuwa swala la msingi. Kwa hivyo sasa hivi tunachokisoma ni kile kile tulichokimbia jana, lakini tunahitajia tuwe na kasi zaidi ili tufikie mahala angalau tunaweza kubalance. Kwa hiyo tupige kelele tutakavyopiga, tufanye tutakavyofanya, lakini heshima ya jamii yoyote ile inapimwa kwa ilmu na maarifa waliokuwa nayo, si kwa mali na uchumi waliokuwa nao. Nimejaribu kutizama baadhi ya takwimu katika nyingi zilizokuwepo. Kwa mfano, katika tafiti zilizofanywa kuhusu mwaka 1991, 92, 93 na 95, kuacha 94, katika Dar es Salaam peke yake, wale wanafunzi walioteuliwa ili waingie katika shule za public, manake za umma, za serikali, katika mji wa Dar es Salaam, Waislamu walikuwa ni asilimia 91, walikuwa ni asilimia 30.6 tu. 91. 92 walikuwa ni asilimia 43.8. 93 walikuwa ni asilimia 31.5 na 95 walikuwa ni asilimia 35.2. Kwa hivyo jumla ya miaka minne hiyo, asilimia ya Waislamu walioteuliwa, waliochaguliwa kuingia katika shule za serikali ilikuwa ni asilimia 35.3 tu. Sasa kila tukirudi nyuma, Dar es Salaam ni mji wa kina nani? Kisha hizi ni shule za umma. Zile ambazo si za umma nyingi ni za nani? Kwa hivyo kule hali yetu ni mbaya zaidi, na huku hali yetu ni kama hiyo. Hapa kama tukiendelea katika sura kama hiyo, safari yetu itakuwa ndefu sana. Kwa hiyo vigezo kwa hakika ni elimu, na kama kuna mapambano ni katika elimu, sio vurugu. Na haya tunayasema wazi kwa sababu si jambo la siri. Kila mmoja ana nafasi ya kupambana, asomeshe familia yake, asomeshe watu wake, asomeshe jamii yake.
Huwezi ukamlaumu aliyosomesha waliosoma ikiwa wewe pia una fursa ya kuweza kusoma, na hasa katika kipindi ambacho kuna kile tunachosema liberalization of educational institutions, kwamba una nafasi ya kufungua shule yako, kuanzisha shule yako na masala yako huru. Katika takwimu vile vile za zile private secondary schools Tanzania, shule za sekondari za watu binafsi, katika utafiti uliofanyika 2006 unaonesha kwamba zile shule zinazomilikiwa na taasisi ambazo si za kiserikali, yani NGOs, na zile shule za wazazi na nyingine katika hizo kuacha za wanadini ni asilimia 42.4 ya shule zote, 42.4. Lakini shule zinazomilikiwa na taasisi za Kiislamu za Waislamu ni asilimia 12.2. Zinazomilikiwa na ndugu zetu wa Kinasara ni asilimia 44.8. 44.8. Sasa hizi za Waislamu asilimia 12.2 vile vile tumesingiziwa, kwa sababu katika hizo takwimu zinaonyesha kwamba BAKWATA ina 17, takwimu za mpaka mwaka 2016. Kisha Koja Shia Ithna Ashar wana 2, Dar es Salaam na Arusha. Aga Khan wana 1 na Bahai wameingizwa. Sasa ndio maana anasema pia tumezidishiwa. Wabahai vile vile wana 1 na wengine katika taasisi ndogo ndogo. Lakini tuchukulie kwamba tunazo asilimia 20, tunazo asilimia 40 ni za Waislamu au za Kiislamu. Kwa hivyo tunazo, lakini ni za Waislamu, si za Kiislamu. Kwa hivyo hazina tija yoyote ile. Ni sawa sana zile za public. Ile heshima tu ya kwamba na Muislamu naye ana shule huwa tunaisherehekea, lakini kule ndani kuna mambo ya Kiislamu yanayofundishwa, kuna adabu za Kiislamu, kuna akhlaki za Kiislamu, kuna maadili ya Kiislamu, kuna mafunzo yote ya Kiislamu, hakuna. Lakini uzoefu unatufunza kwamba wasiokuwa sisi wanafahamu vizuri malengo yao. Wanapokuwa wanayo inakuwa ni ya kikwao na ni ya kivyao vile vile, kwa maana ya kwamba wanafundisha yale ya kwao. Kwa hivyo changamoto iko hapa. Sasa Muislamu hajazuiliwa, haya tunayozungumza wazi ni mambo ya uwazi, ukweli na uwazi. Hajazuiliwa yeye katika msikiti wake kumiliki nursery school, hajazuiliwa kumiliki shule ya msingi. Tatizo lake ni mipango, ni nidhamu, ni kutumia resource walizokuwa nazo. Hilo ndio tatizo. Kwa hivyo kama tunahitajia sisi tuwe kama wenzetu, kama tunahitajia tupewe nafasi kama wenzetu, pa kuanzia ni hapo. Labda tutoe takwimu za mwisho ambazo zinahusu wale wafanyakazi na wataalamu katika taasisi za elimu za juu, yani academic staffs, ambao kawaida taasisi za elimu za juu hazimwajiri mtu ila mwenye taaluma. Yani wewe ukiwa ni matron katika university lazima uwe na taaluma, uwe na degree yako angalau moja. Kwa hivyo wale staff kawaida lazima wawe ni wasomi, hata kama hawaingii darasani kufundisha, Allahumma illa walinzi na wapishi na mfano wake. Lakini yule matron, patron na wengine lazima wawe na taaluma. Sasa takwimu zinaonyesha hivi, hasa katika vyuo vya IDM, IFM, OUT, SUA, TSG, University of Dar es Salaam, Zanzibar College na MCC. Kwanza University ya Dar es Salaam tu, wale stafu katika jamaa wasiokuwa Waislamu Ni 369 kwa wakati huo, wakati ambapo Waislamu ni 67 tu, yani ni asilimia 15 tu, na wengine ni 84.6. Hasa mambo haya hayaji accidentally, hayaji kwa ghafla, yanakuja kwa mipango. Nimependa kuligusia hili kwa sababu linaambatana kiasi kikubwa sana na hizi aya tunazozisoma kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa Daudi na Suleimani mamlaka. Lakini kabla ya kuzungumzia mamlaka yao, Mungu anazungumza kuhusu elimu na maarifa aliyowapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwan. Firauna na watu wake walizikataa aya za Mwenyezi Mungu, zile aya 9 zilizotajwa, ile fimbo ya Musa, kule Musa kutoa mkono wake na kubadilika kuwa mweupe, ile kero ya chawa katika jamii ya Bani Israil, kiasi kwamba wakimuomba Musa alayhi salamu aombe kwa Mwenyezi Mungu, Mungu huondosha wale chawa, kisha akawarejesha tena. Kero ya vyura kama tulivyoona, maji ya mto Nile kuwa ni damu, ukame waliokuwa nao. Baada ya kuona zile aya zote na miujiza yote ile walikanusha, lakini Mwenyezi Mungu anasema wajahadu biha, walikataa miujiza ile, lakini wastaiqanatha anfusuhum, nafsi zao zilikuwa zimekiri na kukubali kwamba haya si mambo ya kawaida. Mungu anasema sababu ya wao kukataa miujiza ya Mwenyezi Mungu dhulman wa uluwan, ni kwa sababu ya dhulma na kwa sababu ya kujikweza. Kwa sababu waliona kwamba maana ya kumkubali Musa ni wao kushuka chini, Musa atapanda, atakuwa na heshima. Kwa sababu Makipti ndio walikuwa daraja la juu. Firaun alitengeneza matabaka katika jamii. Inna firauna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'an. Alijikweza katika ardhi, alikuwa na kibri, alijivuna, akawafanya watu wake kuwa ni makundi makundi. Kundi la kwanza ni yeye na wale wanaomzunguka. Kundi la pili ni Banu Israil, na daraja la tatu na la mwisho. Kundi la pili ni Makipti, kabila lake, na kundi la tatu ni Bani Israili wanaonyongeshwa. Sasa huyu Musa amekuja kuwakomboa wanyonge. Ina maana kumkubali Musa ni kuondosha yale matabaka aliyoyaweka Firaun, ni kuvunja cheo na heshima aliyokuwa nayo. Kwa hivyo alikataa yale ya Musa si kwa sababu si ya kweli, ni kwa sababu yatamvunjia heshima na ile nafasi aliyokuwa nayo. Na hivi ndivyo makafiri wa Kikureish katika mji wa Maka walivyomkataa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawakumkataa kwa sababu hakuja na haki, hawakumkataa kwa sababu ni muongo. Walitambua kwamba ni mkweli, ni mwaminifu, hajawahi kufanya khiana, hajawahi kusema uongo. Lakini walitambua fika kwamba kumkubali mtume maana yake ni wao kuporomoka, mtume kupanda. Kwa hivyo walijaribu kumpa rushwa ya wanawake, rushwa ya mali, na vyote mtume akavikataa. Wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba tutakuozesha mwanamke yoyote mzuri unayemtaka katika Waarabu na tutakupa mali unayotaka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wallahi law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi shimali ala an atruka hadha al-amra ma taraktuhu. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau wangeweza kuweka jua kulia kwangu na mwezi kushotoni mwangu ili niache jambo hili, sitoliacha. Kwa hivyo ishu hapa ni ile heshima, ni ile struggle for power, kutaka kupigania nafasi.
Na hili ndio tatizo tunalolipata sisi katika jamii zetu, migogoro katika misikiti yetu, migogoro baina ya masuni wenyewe, migogoro baina ya mashia wenyewe, kokote duniani ni hapo. Kwa hivyo mitume walionekana kwamba wanakuja kuporomosha vyeo vya watu. Kwa hivyo wale watu hawakutosheka na hoja za mitume wala ule ukweli wa mitume, bali waliogopa tu kwamba lau tukiwakubali hawa mitume, maana yake ni kwamba vyeo vyetu havitokuwepo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wajahadu biha, na wakazikataa alama na aya za Mwenyezi Mungu, wastaiqanatha anfusuhum, ili hali nafsi zao zimetambua na kukiri kwamba hili ni la haki. Kwa nini? Dhulman wa uluwan, kwa sababu ya dhulma na kujikweza. Mitume wote wamekuja kwa ajili ya kuestablish uadilifu katika jamii. Sasa kama wewe umepanda daraja kupitia dhulma, huwezi ukawakubali, kwa sababu maana yake ni wao watakuja kuondosha lile daraja, ile ngazi uliopanda nayo wewe, ile ngazi uliopandia wewe ukafikia juu, ni dhulma. Sasa mtume anakuja kuestablish uadilifu, maana yake ni kukupokonya ile ngazi wewe ukiwa juu, maana yake ni kwamba utaporomoka. Ndio Mungu akasema wa anzalna ma'humul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bilqist, tukawashushia kitabu na mizani ili watu waweze kusimamisha uadilifu. Kwa hivyo walikataliwa kwa misingi hiyo. Fandhur kaifa kana aqibatul mufsidin, tizama vipi ulikuwa mwisho wa waharibifu, mafisadi. Na aya hii inatufunza kwamba mwisho wa waharibifu ni ule ule katika historia. Kwa hivyo aya hii wanaambiwa watu walioishi na mtume, walomkataa mtume, ili wajifunze kwamba ule mwisho wa wale walomkataa Musa ndio huo huo mwisho wa hawa wanaokukataa wewe Muhammad. Lakini mwisho wa yoyote anayekataa haki katika zama zote huwa ni mwisho sampuli hiyo. Kwa hivyo mharibifu yoyote yule, leo hii watu wakizungumza Saddam kwamba alikuwa mharibifu, na ndio tunasema vipimo vya Waislamu ni lile jina tu linawatosha, kwamba madhali ni Muislamu basi mwenzetu. Tunapigania kuona waziri wa Kiislamu, waziri tu kwa jina lake. Kwa hivyo akiteuliwa tu tunaanza kuchambua jina lake. Tukikuta kuna jina la Kikristo katikati tunaanza kuingiza doubt, kwa sababu vipimo vyetu ni jina lake tu. Sasa Saddam alipokuwa ni muovu, mharibifu, aliyeua sana, dunia leo hii ya Waislamu ukizungumza Saddam watu wanamsomea Fatiha, wanamrehemu, kadhulumiwa, kanyongwa siku ya Idi. Kwa hivyo mwisho wa mtu yeyote fisadi ni mwisho wa Firaun, ni mwisho wa Saddam, ni mwisho wa kila muovu unayemjua, wanamrudi Qarun na wengine. Na hii ni kanuni. Kwa hivyo ukiwa ni fasid katika level yako binafsi, maanake unaweza ukawa ni fasid mharibifu, lakini una cheo, ni kiongozi wa umma mkubwa, ule uharibifu wako utaenea zaidi kwa sababu una ushawishi mkubwa zaidi. Lakini ikiwa uharibifu wako umo katika duara lako tu, ni mzinifu sana, ni mwizi sana, ni mwongo sana, una kila aina ya ufisadi, Mwenyezi Mungu anasema tizama mwisho wa mharibifu, lazima utakuwa ni mbaya. Kwa hivyo jipime katika level yako binafsi na ufahamu fika kwamba kanuni ya Mwenyezi Mungu, mharibifu yoyote yule mwisho wake si mzuri. Na ikiwa ni hivyo, basi hama chama wewe, uwe katika wale wanaotengeneza na wala si katika wanaoharibu. Tumalize darasa yetu kwa aya ya mwisho, walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma. Huu ndio mwanzo wa masimulizi ya kisa cha Daudi na Suleiman. Mwenyezi Mungu katika surati Namli ameanza masimulizi haya kwa kuzungumza kusema kwamba tulimpa Daud na Suleimani ilmu. Kwa hivyo utawala wao Na mamlaka yao ilitegemea ilmu waliopewa. Yote tutakayoyasoma kuhusu Daudi na Suleiman yaliwezekana kwa sababu ya ilmu. Nguvu za Daudi na Suleiman, Mungu akamsakhirishia majini, binadamu, ndege na wadudu. Manake pametajwa jini, pametajwa binadamu, pametajwa ndege, pametajwa wadudu katika kisa hiki. Utawala na ufalme ambao hakuwahi kupewa yoyote yule. Lakini Mungu anapoanza kusimulia anasema walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilman, hakika tulimpatia Daud na Suleimani ilmu. Na wao hawakuwa na kibri, walitambua thamani ya ilmu, wakaienzi na wakamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupewa ilmu hiyo. Waqala, wakasema, waqala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, wakamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi, kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametufadhilisha juu ya wengi, sio wote, juu ya wengi katika waja wake waumini. Wala hawakuhisi kwamba wana ilmu kuliko wengine wote. Kwa hivyo kule kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa kupewa ilmu kuliambatana na kukiri kwamba ilmu ndiyo inamfadhilisha mtu, fadhalana. Kwa hiyo kigezo cha ilmu katika heshima ya mtu ndio kigezo sahihi. Alhamdulillahi alladhi faddalana, kuhimidiwa kushukuriwa ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye katufadhilisha kupitia kitu gani? Ilmu aliyotupatia. Ala kathirin min ibadihi almu'minin, juu ya wengi, sio wote, katika waja wake waumini. Na hapa ndipo tulipoona umuhimu wa ilmu, na Mwenyezi Mungu anatuhimiza kuhusu ilmu, na Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuikumbatie elimu kwa sababu ndiyo njia pekee ya kuweza kumkomboa binadamu na kumpa heshima katika jamii, bali kumpa nafasi ya kutawala. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.